Naam, kwingineko ni kwamba huko Trans Nzoia ni mojawapo ya kaunti ambazo zinakabiliwa na mirundiko ya kesi za ardhi mahakamani. Sasa idara ya usalama inasema mzozo wa mashamba umechochea visa vya uhalifu kwa asilimia kubwa, takwimu zikionyesha kuwa watu 12 wameuawa mwaka huu pekee. Ila sasa wakazi wametafuta njia yao ya kutafuta ama kutatua mizozo ya ardhi nje ya mahakama, kama anavyotuarifu Collins Shitiabai.
Hili ni shamba la Nabahwana katika eneo la Namwichula, eneo bunge la Endebess, kaunti ya Trans Nzoia. Limekabiliwa na mzozo kwa miaka 50 huku kesi ikisalia mahakamani kwa miaka 44. Lakini tunapozuru katika shamba hili, tunawapata wenyeji wakihama baada ya kutatua mzozo huo nje ya mahakama.
Tulifurahi kwa sababu tuishi kwa amani, kwa upendo. Wametukutanisha na tumekuwa wamoja.
Hapa mahali nimekaa hapa nimeishi miaka 35 na mahali tumepewa tunaenda kuishi permanent bila wasiwasi.
So for our family, it was not about the money. For our family, it is about how do you settle a long going dispute which has been there for 30 to 40 years.
Mwafaka ulipatikanaje baada ya vuta ni kuvute baina ya mmiliki na maskuota?
Ukisha kuja kwa community uweze kuelewa historia, ndio itakusaidia kutatua shida. It's not an easy process.
Katika makubaliano hayo, mmiliki wa shamba hili lenye ekari 700 Isaac Mnene akihiari kuwapa maskuota ekari 100 bure pamoja na kuwauzia nyingine ekari 200 nusu ya gharama na kuachia shule na makanisa sehemu ya shamba hilo.
So it's a win-win. Sometimes you have to look at the bigger picture. When you negotiate, you have to look at the bigger picture and you have to support the system.
This has been a unique case kwa sababu mwenye shamba aliweza kubali kuweza kukaa chini na tukuwe na hiyo negotiation. So pia hizi kesi zingine ita depend na hao wenye hayo mashamba ama wahusika.
Idara ya mahakama ikianzisha harakati za kutatua mizozo hiyo nje ya korti ili kupunguza kesi mahakamani.
Tumekuwa na sintofahamu za usalama kule kwa shamba. Kutoka tukubaliane na jamii, mwenye shamba na viongozi, kuko na amani kule kwa shamba.
Kuna mashamba zingine hazina title deed kwa sababu ya ugomvi, watu wamepelekana kortini. Hizo pia tumesema hizo kesi zitoke kortini. Karibu mashamba mawili tatu sasa kesi zimetoka kortini, kuhakikisha kwamba haya masuala tunashughulikia tukiwa huku nyumbani ili watu wapate title deeds.
Japo ni utata ambao umekuwepo kwa zaidi ya miongo minne, utatuzi wake unapaswa kupigiwa mfano. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Nabahwana, kaunti ya Trans Nzoia.